Mmepima, lakini pia mmezungumza na mashabiki wenu.
Bwana mmemsikia Msela anavyosema, anasema ukiomba amsha ulimi ya kisu lazima ulimi ukatike.
Tunahesabu masaa, unawaambia nini mashabiki wako? Umezungumza sana, siku zimebaki chache.
Unasemaje?
Wa mtoto kaka majina zetu, unajua zile watu wa kukinda hakuna kazi naye kesho utaiona.
Cha kwanza ni kumshukuru Mungu kuendelea vizuri. Mimi nakwambia tu washabiki zangu na wadau wa ngumi, siku ya tarehe 20 ambapo ni kesho Jumapili, kutokana na ratiba yetu na kapteni wangu Ubwa pamoja na kocha wangu Ayubu Kinyogoli, hatuendi kupigana, tunakwenda kutesti, tunaenda kujaribu makombora.
Bwana asante sana. Kila la heri. Tukutane kesho uwanja wa Taifa. Mabondia ambao wanakuja kupima uzito hivi sasa wanaitwa Swahib Ramadhan kutoka Fire Son Boxing Club Tandika dhidi ya Saidi Uwezo.
Unaonaga kule kama Korea Kusini kule, kwa yule jamaa wa kiduku yule, huwa sometimes akikaa sana testi baharini, na mimi kesho na kutesti pale uwanja wa Taifa.
Sahib Ramadhan, Saidi Uwezo.
Ninataka kusema tu kwamba tumwombe Mwenyezi Mungu tuamke salama, tuwe safi, kwa sababu kiukweli nilicheza kiafya sijakuwa vizuri takriban mwezi na tokea zile mechi mbili kidogo kiafya nikawa siko sawa, ila sasa hivi nimejitibia, niko poa, ninamshukuru Mungu na kocha wangu huwa anajua.
Sahib Ramadhan ndio huyu hapa ambaye tayari
Kwa hiyo sasa hivi tutaenda kujaribu. Kwa hiyo mimi nakwambia tu Watanzania wote tukutane uwanja wa Taifa.
amefika juu.
Mnampenda Dulla Mbabe, tukutane uwanja wa Taifa.
Ameona kocha Babu kutoka Fire Son wakilisha vyema kwenye champion ya kitaa 2022.
Mnampenda Dulla Mbabe, basi nyumbani kwenu. Baki huko huko. Ukija nikikujua kama unipendi na kupiga.
Kama hakupendi mtu
Wakati huo
Na kuduka.
afile munu.
bondia Buhulo Shafi
Ndugu la mwaka wa sera utigise.
Shukrani.
Sabdula Bai, asante.
na mpinzani wako mnajiandaa.
Pamoja sana.